Story ya huyu mama.
Mm.
But I think for Africa we are losing it. We are losing it in some way.
Mm.
I don't know. Okay,
Why do you say so?
it is not. I do not say. Okay, I'm not. There is this funeral niliona where this baba alikuwa na bibi wawili.
Mm.
Yeah, bibi wawili.
Mm-hmm. Eh.
Sa umsaka dedi. Alafu inafika kwa matanga. Wazee, pastor anabagua. Anabagua. Sasa hii ni life ya mtu. Hii ni life ya msee. Mtu alikuwa na bibi wawili.
Mm-hmm.
Alafu akadedi.
Mm.
Like see, I think both of the wives wanafaa wako na chance ya kuongea
They are entitled. Yeah. Mm-hmm. Kukua part ya hiyo ceremony.
na view yao. Sasa huyu msee alikuja alitoanisha madhe mazee na watoto wake ati hawezi piga shughuli, kwa hiyo hawa recognize at all, at all, at all.
Number two ama. Mm.
So I don't know, you, I don't know. Ndio nasemanga like when it comes to structures zenye zimebuildiwa saizi kwa society,
Mm-hmm.
polygamy it's not bad,
It's not.
but for those who really want to do it na wanakuwa na agreement na hawa watu wawili. So ama jamaa kama walikuwa tu wanakaa pamoja, walikuwa tu wanakaa pamoja.
Yeah, because mtu mwenye amekaa mpaka ako na watoto, that means ni place ilikuwa na harmony.
Si ndio? Yeah.
Mm.
Hata kama haikuwa na harmony,
Ilikuwa imekubaliwa, there was acceptance.
yeah, kulikuwa na acceptance hapo. Mtu anatolerate mwingine, anajua kama hii ndume haijalala hapa, imelalia imelala kwingine, unacheki.
Mm-hmm. Acceptance, acceptance ndo inaleta harmony.
Sasa ndio nakwambia, najua kama hii ndume haijalala kwa hii nyumba leo, imelala kwa nyumba ingine.
Mm. Iko huko kwingine. Mm.
Na ile kama inasema leo nimepika chakula na haijakuja, basi njiwa ameenda kwingine. Okay, hiyo for people who tolerate it, wanafaa kuwa wanaifanya.
Eh. Mm-hmm.
But sasa unapata you're just a pastor, you're just a priest, umeitwa kupreside over, you're just officiating this funeral.
Kuofficiate, yeah. Mm-hmm.
Mbona unapeleka pale sheria zako? Wewe mbona unapeleka hapo sheria zako?
The force issues kwa watu.
Una force issues kwa.